Ukiwa unazungumzia Dodoma Jiji ni miongoni mwa klabu yenye wachezaji wengi wenye uzoefu. Unamzungumzia Joash Onyango, unamzungumzia Lusajo, Lelian Lusajo, unamzungumzia mchezaji kama Ibrahim Ajibu Migomba, umeona bwana, unamzungumzia mchezaji kama Dickson Muhilu, Hassan Mwatelema, Paul Peter.
Ajibu.
Ni wachezaji ambao wana uzoefu na ligi wanaifahamu. Salmin Oza ligi wanaifahamu vizuri. Kwa hiyo linatupa matumaini, kwa sababu sometimes kucheza hii michezo mikubwa inahitaji wachezaji wenye uzoefu ili kupunguza au kuondoa ile pressure ya mchezo.
Simba ametoka kumpasua Coastal Union licha ya kwamba kwenye dabi ya Kariakoo hawakucheza huo mchezo. Kwenye ligi ya NBC walimpasua Coastal Union goli 3-0 na wakiwa ugenini. Hicho hakiwatishi
Hakuna timu tunaiogopa. Ikitokea umefungwa kwenye mechi, maana yake umefungwa na matokeo hayo kila timu inakutana nayo. Hakuna timu haijawahi kufungwa duniani, yaani kila timu inafungwa, kila timu inashinda, kila timu ina sare. Hawana cha kututisha, yaani hawana cha kutufanya sisi tuwaogope. Kama wanaamini wanaotutakia ushindi sio mashabiki wa Dodoma Jiji peke yake, hata wewe utakuwa unafahamu ziko timu pia zinatutakia ushindi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mimi niwaahidi mashabiki wa Dodoma Jiji na mashabiki wa timu nyingine ambao wanatarajia ushindi kutoka kwetu, na waahidi kwamba kwa maandalizi ambayo tumefanya, kwa umuhimu wa mchezo wenyewe, tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Mashabiki wa timu zingine ni timu gani hizo ambazo unazisema?
Nimesema timu nyingine, shehe wangu, hapo unaweza ukajaza hata wewe.
Basi mimi najaza mashabiki wa Yanga ambao wanaonekana nyie na Yanga kama mna ukaribu fulani hivi. Kile kitu ambacho watu wanakizungumza ndio ulikuwa unamaanisha hilo?
Ni wewe umesema, shehe wangu.
Lakini Yanga ndio wapinzani wakubwa wa Simba, pengine watakuja kuanikiza kuwapa sapoti.
Hatuhitaji sapoti ya mtu shehe, tunaingia kwenye hii vita peke yetu, hao watafute mechi zao za kupeleka sapoti.
Karibu sana ndani ya Like Media, na huu ni wakati wa kupata taarifa na stori mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo unavyofahamu kwamba huwa tunakuletea taarifa ambazo ni za kimichezo zaidi, ambazo ni za uchambuzi, lakini taarifa ambazo nataka kuzifahamu kila wakati. Mimi naitwa Lugano Izar, karibu sana, na hapa namtafuta afisa habari wa Dodoma Jiji Moses Mpunga ili tuweze kuzungumza naye kuelekea mchezo ambao Simba anaenda kucheza katika mtiririko wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa Dodoma Jiji kukoje? Sasa tunaungana naye Moses Mpunga hapa. Moses Mpunga, kama unanisikia hapo ulipo.
Yes, mambo vipi?
Safi, inakuwaje Moses?
Poa poa, kwema.
Kwema, mambo yanaendaje?
Shwari, mishi.
Mungu ni mwema. Vipi Dodoma Jiji, mnaendeleaje hapo?
Tunamshukuru Mungu tupo.
Vipi, mmeshatua katika jiji lenye joto kubwa sana Dar es Salaam?
Yes, tayari tunamshukuru Mungu tumeingia leo mchana jioni na treni ya SGR kutoka Dodoma. Tunamshukuru Mungu, wachezaji wote ambao wamesafiri na kikosi wako kwenye hali nzuri.
Vipi lakini mipangilio hiyo ambayo mmejipanga nayo, maanake ni kiporo ambacho Simba wao wanasema wanataka kukitafuna. Vipi au na nyie mmejipanga kukitafuna kiporo hicho?
Mchezo wa mpira una mambo mengi. Mchezo wa mpira ni vita, mchezo wa mpira sio maneno. Dakika 90 ndio zinaamua, lakini sisi kama Dodoma Jiji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo. Ni mchezo ambao tunauhitaji sana, kwa sababu sisi tunahitaji alama tatu, nadhani muhimu zaidi ya wenzetu wanavyohitaji. Kwa hiyo sisi tutaingia na mbinu zetu, tutaingia na matarajio yetu, tutaingia na the way tulivyojiandaa ili mwisho wa siku tuweze kukaa sawa zaidi. Lakini kikubwa nawaahidi tu mashabiki wa soka kwamba wata enjoy football nzuri, lakini pia lengo letu kuu sio tu kuwa wasindikizaji kwenye huu mchezo. Lengo letu kuu ni kupata matokeo ambayo tunaamini tutakwenda kuyapata.
Katika nafasi ambayo mpo Dodoma Jiji, mko comfortable kabisa na pengine jinsi ambavyo mnataka kuondoka katika nafasi mliopo, au picha ikoje ndani ya Dodoma Jiji?
Si hakuna pressure, sisi tumekuja kuchuana, tumekuja kuchukua alama tatu. Kwa hiyo sisi hatuna pressure yoyote, na iko hivi, ligi ilipofikia sasa hivi hakuna mchezo ambao utauchukulia kawaida eti huu ni mchezo sijui wa Ken Gold, huu mchezo wa Simba, huu mchezo wa Yanga.
Michezo yote ambayo unakutana nayo kwenye ligi sasa hivi ni michezo ya kuiangalia. Kwa hiyo sisi kama Dodoma Jiji hatuingii kwenye mchezo huu tukiwa tumeshtuka sana, kwa sababu pale unaposhtuka ndipo unapopotea. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wetu kwamba Dodoma Jiji hatuna pressure na mchezo huu, lakini kikubwa tu tumejiandaa vizuri na tunaamini tutapata matokeo kwenye mchezo huu.
Licha ya kwamba mmejipanga kwenda kupata matokeo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, pengine hamuogopi kile ambacho kinaonyesha Simba wamejipata na wako katika ubora wa hali ya juu kwa sasa?
Kila timu ina ubora wa hali ya juu kwenye ligi, ndio maana tunashiriki ligi moja. Sisi hatuwezi kuwahofia Simba wala kuhofia timu nyingine yoyote, itakuwa haina maana ya sisi kushiriki kwenye ligi. Hakuna askari ambaye anaogopa vita, hakuna askari ambaye anaogopa mpinzani, ila kikubwa tu unashauriwa kumheshimu mpinzani wako ili mwisho wa siku uweze kuingia kwenye vita ukiwa umerelax na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunamheshimu mpinzani wetu, lakini ishu ya kumwogopa hapana, sisi hatuwezi kumwogopa. Kumwogopa maana yake ni kukimbia. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumwogopa mpinzani wetu, hatutishi kwa lolote. Tunakwenda kucheza mchezo huu tukiwa kama timu iliyokamilika, tunakwenda kucheza mchezo huu kama sehemu ya michezo mingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Simba ametoka kumpasua Coastal Union licha ya kwamba kwenye dabi ya Kariakoo hawakucheza huo mchezo. Kwenye ligi ya NBC walimpasua Coastal Union goli 3-0 na wakiwa ugenini. Hicho hakiwatishi?
Narudia tena, hakuna timu tunaiogopa. Ikitokea umefungwa kwenye mechi, maana yake umefungwa na matokeo hayo kila timu inakutana nayo. Hakuna timu haijawahi kufungwa duniani, yaani kila timu inafungwa, kila timu inashinda, kila timu ina sare. Hawana cha kututisha, yaani hawana cha kutufanya sisi tuwaogope. Kama wangekuwa wanatisha sana, basi wangekuwa wanashiriki ligi nyingine, lakini as long as tunashiriki ligi moja, ligi namba 5 kwa ubora. Unapokuwa unazungumzia ligi namba 5, maana yake Dodoma Jiji pia naye amedonate ubora wake kwenye ligi hiyo, ndio maana ikasogea. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama kuna watu wanaiogopa Simba, sio Dodoma Jiji. Si hatukuja kwenye ligi kwa ajili ya kuiogopa timu fulani. Kama nilivyosema, tunaheshimu mpinzani yeyote tutakayekutana naye, kwa sababu ndiyo siri ya ushindi, ndiyo siri ya vita yoyote ile. Lazima umheshimu mpinzani, lakini ukimuogopa maana yake umejiandaa kwenda kushindwa kwenye ile vita. Kwa hakuna timu tunaihofia wala kuiogopa, ndio maana tunaingia.
Mara zote ambapo mkikutana na Simba mmekuwa ni nyanya, hamjawahi kuonyesha upinzani ambao watu waanze kufikiri pengine Dodoma Jiji waweza kufanya kitu chochote ambacho pengine ishawahi kukifanya mbele ya Simba. Pengine kama kuna kitu ambacho unaweza ukatukumbusha, ni mwaka gani ambao Dodoma Jiji mshawahi kufanya bora mbele ya Simba, kama sio kila siku mkutana nao mnapasuka?
Hatuishi kwenye historia shehe, tunazungumzia mchezo wa Ijumaa ijayo. Historia utabakia nayo wewe na watu wengine, ila sisi hatuamini kwenye mambo yaliyopita. Ukianza kuangalia ulikotoka utapata uoga wa kwenda unakokwenda. Maisha hayahitaji uoga, maisha hayahitaji kugeuka nyuma. Ndio maana kwa sisi tuliosoma maandiko, Ruto aliambiwa asigeuke nyuma, alivyogeuka nyuma akabadilika na kuwa jiwe la chumvi. Kwa hiyo wale ambao wamebaki na historia kugeuka nyuma waendelee kugeuka, sisi tunasonga mbele, shehe wangu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia historia yoyote ya mambo ambayo yamekwisha pita, nazungumzia mchezo wa Ijumaa tarehe 14.
Wametoka kuto kucheza dabi, pengine nguvu za dabi kwenye ligi, lakini wametoka kucheza na TMA. Lakini ukiangalia kama nguvu ambazo Simba waliziweka kwenye timu mechi dhidi ya TMA kwenye kwa maana ya CRDB Confederation Cup, ni kama walikuwa wanapangilia sana sana kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji. Kuna baadhi ya wachezaji hawajatumika kabisa, ni kama Simba ameng'ata meno kwa ajili ya huo mchezo.
Hilo si alituhusu wao, kama wakuingia waliingia, sisi hayatuhusu. Sisi wang'ate meno wasing'ate meno, dakika 90 zitaongea. Kama nilivyosema, narudia tena, hakuna timu tunaihofia au kuiogopa kwenye ligi kuu. Ije timu yoyote ile tutaruka nayo dakika 90. Kwa kama wanang'ata meno waangalie wasije wakajing'ata ulimi. Hayo ni ya kwao wao, sisi hayatuhusu.
Kocha wa Dodoma Jiji Maxime yeye anazungumzaje hasa mipangilio yake, na ukiangalia pia hata wachezaji wenyewe unapoenda katika mchezo mkubwa dhidi ya Simba, pengine kila mmoja anatamani kuonyesha uwezo wake, kila mmoja na utamani wa mchezo acheze. Pengine unaweza ukatuambiaje jinsi ambavyo unakaa karibu na wachezaji kuelekea katika mchezo huo, hali ikoje?
Morali iko juu, morali ni kubwa, kila mchezaji anaitaka mechi hiyo, kila mchezaji anataka kuwa sehemu ya mchezo huo ili aweze kuonesha kile ambacho anataka kukionesha. Mengine tunamwachia mwalimu, yeye ndo anafahamu zaidi. Siwezi kuisema mipango yake kwa sababu nitakuwa natoa siri za kambi. Kwa hiyo kikubwa watu waje au washuhudie mtanange huo tarehe 14 Ijumaa.
Kuwepo kwa mchezaji ambaye anaifahamu Simba, amecheza kwa muda mrefu, Joash Onyango, pengine inaiongezea hali gani kwa maana ya Dodoma Jiji na wachezaji wengine ambao wamepita timu kubwa?
Ukiwa unazungumzia Dodoma Jiji ni miongoni mwa klabu yenye wachezaji wengi wenye uzoefu. Unamzungumzia Joash Onyango, unamzungumzia Lusajo, Lelian Lusajo, unamzungumzia mchezaji kama Ibrahim Ajibu Migomba, umeona bwana, unamzungumzia mchezaji kama Dickson Muhilu, Hassan Mwatelema, Paul Peter.
Ajibu.
Ni wachezaji ambao wana uzoefu na ligi wanaifahamu. Salmin Oza ligi wanaifahamu vizuri. Kwa hiyo linatupa matumaini, kwa sababu sometimes kucheza hii michezo mikubwa inahitaji wachezaji wenye uzoefu ili kupunguza au kuondoa ile pressure ya mchezo au pressure of the game. Kwa hiyo tunaamini uwepo wao unakwenda kuongeza kitu kwenye mchezo huo.
Yote katika yote, mashabiki wa Dodoma Jiji wanasemaje sasa kuelekea katika mchezo huo, pengine wakiwaaga kutoka Dodoma mkija Dar es Salaam?
Ya, kama ilivyo kawaida ya mashabiki wanahitaji ushindi, na amini wanaotutakia ushindi sio mashabiki wa Dodoma Jiji peke yake, hata wewe utakuwa unafahamu ziko timu pia zinatutakia ushindi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mimi niwaahidi mashabiki wa Dodoma Jiji na mashabiki wa timu nyingine ambao wanatarajia ushindi kutoka kwetu, na waahidi kwamba kwa maandalizi ambayo tumefanya, kwa umuhimu wa mchezo wenyewe, tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Mashabiki wa timu zingine ni timu gani hizo ambazo unazisema?
Nimesema timu nyingine, shehe wangu, hapo unaweza ukajaza hata wewe.
Basi mimi najaza mashabiki wa Yanga ambao wanaonekana nyie na Yanga kama mna ukaribu fulani hivi, kile kitu ambacho watu wanakizungumza ndio ulikuwa unamaanisha hilo?
Ni wewe umesema, shehe wangu.
Lakini Yanga ndio wapinzani wakubwa wa Simba, pengine watakuja kuanikiza kuwapa sapoti.
Hatuhitaji sapoti ya mtu shehe, tunaingia kwenye hii vita peke yetu, hao watafute mechi zao za kupeleka sapoti.
Kwa hiyo unawakataa Yanga wasije kumnanga Simba pale katika dimba la KMC.
Mimi nakataa timu yoyote ile zaidi ya Dodoma Jiji. Tunawakaribisha mashabiki wa Dodoma Jiji.
Basi nikushukuru sana Mpunga kwa kuungana nasi kupitia Like Media.
Asante sana.
Asante sana. Na nilikuwa nazungumza na Moses Mpunga, tumepiga naye story hapa kuelekea katika mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba atakao kwenda kukipiga na Dodoma Jiji. Kilikuwa ni kiporo ambacho Simba wanataka kwenda kukitafuta, lakini Dodoma Jiji wanasema wanakitaka kiporo hicho hicho. Basi subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa mapema kabisa pale ambazo zinapokuwa zinajiri. Mimi naitwa Lugano wa Israel. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Ciao.